Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Juzi Tanasha Donna aliweza kufanyiwa interview na naweza nikasema kwamba hiyo ilikuwa ni moja ya interview kubwa zaidi kutokea baada ya yeye kuweza kuachana na Diamond Platnumz, na hivyo basi jana hiyo juzi ukweli wote uliweza kujulikana. Lakini naweza nikasema hayo yote ambayo aliweza kuyazungumza Tanasha Donna yamekuja kujibiwa tena na Diamond Platnumz kwa kile ambacho siku zote wanasema kwamba ili uweze kupata ukweli basi lazima pande zote mbili waweze kuzungumzia jambo hilo. Bwana, jambo kubwa ni kwamba Tanasha Donna aliweza kuhojiwa na baada ya kufanyiwa mahojiano marefu zaidi aliweza kufunguka kila kitu. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwamba kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakumetisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana Tanasha Donna ameweza kuhojiwa na moja ya vitu ambavyo wengi walikuwa wakisubiri kusikia ni kuhusiana na issue nzima ya yeye na Diamond Platnumz. Kwa nini alivyoachana tu na Simba aliweza kuunfollow watu wote ambao wanahusiana na WCB nzima, hata kama vile unaweza kuona kina Mbosso Khan, Mshedede, akina Queen Darleen, wale wote akina Lukamba aliweza kuwa unfollow katika mtandao wa Instagram. Na hivyo basi maswali yalikuwa mengi. Je, ina maana kwamba na hao pia waliweza kuhusika kwenye swala zima la yeye kuvunja mahusiano yake? Mambo yalikuwa ni mengi kiukweli. Naweza nikasema Tanasha Donna aliweza kujibu maswali yote kwa weredi wa hali ya juu zaidi, na hivyo basi mimi naweza nikasema credit ziweze kumfikia yeye, kwa sababu wakati mwingine waandishi wa habari wamekuwa na maswali ambayo kiukweli yanaweza kukuweka matatani, lakini pia vile vile yanaweza kukusababishia matatizo na wewe ukafunguka hata vile vitu ambavyo ulikuwa haujakusudia kufunguka. Lakini baada ya hapo naweza nikasema baada ya majibu ya Tanasha, pia vile vile mtu mzima Diamond Platnumz na yeye aliweza kuzungumza hapa hapa katika hii post. Unaweza ukajua ukweli wote. Sasa cha kufanya wewe ni kubaki na kuweza kusikiliza mwanzo mpaka mwisho, nini kiliweza kujibiwa na nini Tanasha aliweza kufunguka. Bwana Tanasha Donna baada ya kuhojiwa mambo kama hayo, na aliulizwa, je, ilikuwaje penzi lenu likavunjika baada ya wiki moja tu kuweza kuachia ngoma yenu ya Wanaona Gere? Ina maana kwamba wengi waliamini kabisa kwamba baada ya ile ngoma ndipo penzi la Diamond Platnumz na bibi Tanasha Donna lingeweza kufuka moshi, kwa sababu pale tuliamini kabisa kwamba lile penzi litakuwa ni moto zaidi ya pale ambapo lilikuwa. Lakini mwisho wa siku mambo yalikwenda ndivyo sivyo, na Tanasha yeye kiupande wake aliweza kufunguka na kusema kwamba siku zote katika mahusiano huwezi jua hata kesho yako itakuwaje, ili hali kwamba yeye alikuwa bado hajaolewa na Diamond Platnumz, na hivyo basi huenda ile nyimbo iliachiwa kwa sababu tu pale ambapo angeweza kuachana hicho kitu kisingeweza kutokea. Na baada ya hapo inaweza ukaja kugundua kwamba ina maana kwamba hawa watu wawili walikuwa tayari wamekwisha jua kwamba mahusiano yao hayana muda tena, na hivyo basi wakaamua kuachia nyimbo, na hiyo nyimbo iliweza kupoteza maboya kwa wale wote ambao wasingeweza kuamini kwamba wawili hao wameachana. Na hivyo basi wengi bado walikuwa wakijiuliza imekuwaje wameachana, na ili hali kwamba kibao chao kinaendelea kufanya poa zaidi. Mwisho wa siku naweza nikasema Tanasha pia aliweza kuhojiwa kuhusiana na issue nzima ya yeye kuweza kuunfollow watu wote ambao wanahusiana na familia ya WCB. Majibu ya Tanasha yalikuwa kama ifuatavyo. Anasema kwamba pale ambapo unakuwa katika mapenzi na moja kwa moja ukawa umejihusisha na kumpenda mtu, moja kwa moja utakuwa umemweka ndani ya moyo wako, na pale ambapo inakuja kutokea kwamba mmeachana, lazima utaumia. Hilo pia yeye liliweza kumtokea baada ya kuachana tu na Diamond Platnumz. Aliumia sana, na kitu ambacho amekuwa akikifanya au mtu yoyote yule anapaswa kufanya ni kuweka mazingira yale yote ambayo unaweza ukamuona yule ambaye ulikuwa na mahusiano naye, kuweka naye mbali. Hivyo basi aliamini kabisa kwamba ku unfollow watu na kutokuwa na ukaribu nao itamsaidia yeye kutokuona nini anakifanya Diamond Platnumz kwa wakati wowote ule, na hivyo basi ilimsaidia licha ya kwamba Diamond Platnumz ni famous people ambaye kiukweli kila mtu na kila mahali utamuona Diamond Platnumz. Hata usipomuona kwa Mbosso Khan au usipomuona kwa Rayvanny, usipomuona kwa Queen Darleen au familia yake ile, utakuja kwa Matukio Online TV utakuta Matukio wamemposti Diamond Platnumz na huku ikiwa imeshushiwa caption kubwa zaidi. Kwa hivyo basi yeye alijaribu kuona kwamba wale watu wa karibu wana mazoea na wana undugu na Diamond Platnumz, hivyo basi ni rahisi yeye kuweza kuunfollow na hivyo basi kujiweka mbali kidogo, hata kama ataendelea kuona vile vitu ambavyo anavyofanya Simba, lakini si kwa wale watu wa karibu ambao walikuwa wamezoeana nao wakiitana mashemeji na mawifi, na hivyo basi ingemuumiza zaidi. Lakini jambo kubwa walikuja kumuuliza, je, ina maana kwamba mahusiano yenu hayakuwa yamehusiana na familia nzima ya Diamond Platnumz, kwamba wao wakawa ni moja chanzo cha wewe kuachana na Simba? Hilo lilikuwa ni moja ya swali ambalo kiukweli Tanasha Pia aliamua kulikalia kimya na akasema kwamba kila kitu kilichotokea watu wanapaswa kutambua kwamba yeye na Diamond Platnumz ilitosha kuwa na mtoto ambaye ni Nasibu Junior, lakini kwa sasa hawana mahusiano naye tena. Basi hayo mambo yalikuja na wengi walikuwa wakisubiri, je, Simba na yeye atasemea vipi? Lakini mwisho wa siku inakuja kuonekana kabisa kwamba huenda Tanasha Donna alikuwa amemisbehave kwa upande wa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Bi Sandra. Bwana Bi Sandra, mimi naweza nikasema Diamond Platnumz hana sauti kwa sababu mama yake ni mmoja ya watu ambao ametembea nao katika shida na raha. Na siku zote mimi naweza nikasema mama amekuwa na nguvu kubwa zaidi na ushawishi mkubwa. Hivyo basi mama anapozungumza jambo mtoto lazima atamsikiliza, haswa hasa watoto wa kiume wamekuwa ni wapenzi zaidi wa mama, hasa pale mama ambapo anazungumza jambo lolote lile, amini kabisa kwamba mtoto wa kiume hata asipolifanyia kazi wakati huo, amini kwamba ipo siku atalifanyia kazi na wewe mwenyewe utashangaa. Diamond Platnumz hakuwa na ujanja wala mbinu yoyote. Inaonekana kabisa kwamba hawakuwa wamemechi kati ya Mama Dangote na Tanasha Donna Oketch, tofauti na vile ambavyo ilikuwa ikifahamika kwamba Zari na Mama Dangote au Bi Sandra walikuwa wameivana na kushibana, licha ya kwamba walikuwa ni mtu na mkwe wake, lakini walikuwa ni marafiki sana, na hata leo hii ambavyo nazungumza Bi Sandra na Zari the Boss Lady ni marafiki, tofauti na vile ambavyo wale wote ambao wameweza kupata mtoto na Diamond Platnumz wapo na Bi Sandra. Kiupande wangu mimi naweza nikasema jambo hilo lilichagiza kiukubwa na kiundani zaidi, na hivyo basi pale ambapo unakuwa umemmisbehave mama mzazi wa mtu fulani, basi linakuwa ni kosa kubwa, na hivyo basi Diamond Platnumz hakuwa na option nyingine. Kama una kumbukumbu vizuri na kama umesahau na kukumbusha tu, na lazima nikujuze hili, Tanasha Donna mahusiano yake yalivunjika na Diamond Platnumz, huku Tanasha akiwa nchini Tanzania nyumbani kwa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz hakuwepo nyumbani kwa maana ya nchini Tanzania, alikuwepo nchini Marekani. Hivyo basi unaweza ukajiuliza ni nini kimetokea mpaka Tanasha Donna anaondoka. Ina maana kwamba wale waliokuwepo nyumbani walishindwa kumshauri Tanasha. Hapo ndipo ambapo maswali mengi utapata majibu yake kwamba huenda kia chanzo kikubwa cha Tanasha Donna kuweza kuondoka pale nyumbani ni kukosa umoja na ushirikiano au kutokuwa na maelewano baina yake yeye na mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile na wifi yake ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Esma Platnumz. Hilo jambo naweza nikasema limekwisha kamilika na limekwisha malizika. Hivyo sasa wale mashabiki wote ambao walikuwa wakiuliza, je, hili jambo ufafanuzi wake umekaaje? Hatimaye sasa ukweli wote umeweza kujulikana, na kila mmoja sasa ambaye atakuwa ameweza kuipata hii posti isikilize mwanzo mpaka mwisho, utapata kila kitu. Kauli ambayo ameweza kuizungumza Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kauli ambayo ameweza kuizungumza bibie Tanasha Donna Oketch ambaye ni mama Nasibu Junior. Hilo basi mimi naweza nikasema matunda ya mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha ni kuwa na mtoto ambaye ni Nasibu. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakomentisha kinoma na umebaki nasi. Asante sana.